Somo langu linasema vitu ambavyo vinaweza kuiua imani, vitu ambavyo vina uwezo wa kuiua imani iliyo ndani yako. Haleluya!
Amen.
Hicho ni kichwa cha somo, vitu ambavyo vinaweza kuiua imani iliyo ndani yako. Punga mkono wako hewani namna hii. Wangapi mnanielewa? Imani, hebu sema imani.
Imani.
Biblia inasema kwenye Warumi ile sura 10 mstari wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hebu sema amen.
Amen.
Ni rahisi sana kuipokea imani, lakini ni vigumu sana kuilinda. Hivyo nimekuja kukwambia mwana wa Mungu kwamba ilinde imani ambayo umeipokea kutoka kwa Kristo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ilinde hiyo imani, ipiganie hiyo imani, hakikisha haifi hiyo imani mpaka utakapo Bwana atakapokuwa imempendeza kukuchukua. Punga mkono wake hewani. Wangapi mnanielewa? Ilinde imani, imani inalindwa. Haleluya!
Amen.
Imani inaweza ikafa kama umeshindwa kuilinda.
Amina.
Kitabu kile cha Luka ile sura ya 18 mstari wa 8, Yesu anasema, je, mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataikuta imani? Shokutana wa mstari. Mwana wa Adamu atakapokuja duniani kulichukua kanisa, je, ataikuta imani? Hasemi watu, anasema imani. Punga mkono wako hewani namna hii. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kabla tujaangalia kitu cha kwanza na kuendelea, naomba nisomee Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Tuangalie wosia wa mtume Paulo kwa Timotheo wakati yeye ameshamaliza kazi ya Bwana, alimpa wosia Timotheo. Soma.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Rudia bila maiki sasa.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Amen. Ehe.
mwendo nimeumaliza,
Mwendo nimeumaliza. Maana yake alikuwa anasema kazi ya injili nimeimaliza. Ehe.
imani nimeilinda.
Anasema imani nimeilinda. Punga mkono wako hewani. Nimeilinda. Ngeuka inakuambia ilinde imani. Na wewe ambao unanitazama kwa njia ya mtandao, kwa njia ya Instagram, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube, ilinde imani iliyo ndani yako. Shetani asije akaiua, shetani asije akaiondoa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Pe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Hebu sema amen.
Amen.
Sasa tunaangalia kitu cha kwanza, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuiua imani. Tuangalie kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza, hofu inaweza kuiua imani iliyo ndani yako. Hofu ina uwezo wa kuiua imani iliyo ndani yako. Hofu, hebu sema hofu.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Hofu ni adui wa imani. Wenye imani hawanaga hofu. Punga mkono wako hewani namna hii. Wenye imani hawanaga hofu. Palipo na imani pana ujasiri. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Punga mkono wako hewani namna hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hofu ina uwezo wa kuiua imani. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Zaburi, Zaburi sura 91 na ule mstari wa 5, maandiko anasema hutaogopa hofu ya usiku. Hutaogopa hofu ya usiku. Kumbe kuna hofu ya usiku. Hii hofu ya usiku ni hofu ya nani? Hii ni hofu ya shetani. Haleluya. Punga mkono wako.
Amen.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hutaogopa hofu ya usiku. Kumbe kwenye dunia hii kuna hofu ya usiku. Ile hofu ambayo inakujilia usiku sio hofu kutoka kwa Bwana.
Amen.
Ile ni hofu ya shetani.
Amina.
Lakini nimekuja kuambia kwamba mwendo utaumaliza na imani utailinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Punga mkono wako hewani, usiogope. Hebu sema amina.
Amina.
Hale.
Hallelujah.
Andika, hofu ni roho kamili kutoka kwa shetani. Tunapozungumzia hofu, tunazungumzia roho kamili. Haleluya.
Amen.
Hofu ni roho kamili. Hofu haijakamilika bila kuwa na roho nyuma. Kwa lugha nyingine, kama hukunielewa, hofu ni pepo kamili. Kwa nini inakuwa na nguvu inapomwingia mtu? Inakuwa na nguvu kwa sababu nyuma kuna pepo. Punga mkono wako hewani. Wangapi mnanielewa? Kanisa tuko pamoja?
Amen.
Na unanitazama kwa njia ya mtandao, hofu ni roho kamili, ni pepo kamili. Hivyo imekupasa kuikataa hofu ya usiku ambayo inakufuatilia. Punga mkono wako hewani namna hii.
Amen.
Lakini andika pia, hofu ni silaha kamili kutoka kwa shetani. Tunapozungumzia hofu, tunazungumzia silaha kamili. Kwa hiyo hofu ni silaha ambayo shetani anaweza kuitumia kuinyonya imani iliyo ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hofu ina uwezo wa kuiua imani iliyo ndani yako. Punga mkono wako hewani namna hii. Hofu na imani havichangamani. Palipo na imani, hofu lazima inakimbia.
Amen.
Hale.
Haleluya.
Narudia tena, palipo na imani, hofu huwa inaondoka.
Amen.
Ndio maana hofu ikiingia, imani inabidi ingie. Kwa nimekuja kuambia kwamba ilinda imani isije ikafa. Hofu ya shetani isije ikaiua imani iliyo ndani yako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Pe Bwana makofi ya shangwe, sema amen. Hale.
Haleluya.
Lakini andika, hofu ni kifungo kamili. Hofu ni kifungo kamili. Hofu ni kifungo kamili. Haleluya.
Amen.
Hofu inazaa mauti. Hofu inazaa mauti. Hata unaposikia mtu amekufa, pengine alikuwa ni mgonjwa. Inawezekana kwa namna moja mtu akiwa na ugonjwa, haleluya, hata kama ulikuwa ni ya kupona ule ugonjwa, lakini kwa sababu tu ameingiza hofu, hata ule ugonjwa aliokuwa nao kama alikuwa ingempasa apone, anaweza asipone. Kwa nini? Kwa sababu amekubali hofu kuingiza moyoni mwake. Kwa hiyo hofu inaua, haiwezi kumuua mtu tu, inaweza kuiua hata imani.
Amen.
Makofi kwa Yawe kama unanielewa.
Amen.
Warumi 8:15 Biblia inasema, Paulo anasema, anawaambia kanisa la Rumi, kwa hiyo sisi hatukuipokea roho ya utumwa. Hebu sema amen.
Amen.
Bali tulipokea roho ya nguvu na ya kiasi, na kwa hiyo roho tunaitwa wana wa Mungu.
Amen.
Makofi kwa Yawe, haleluya. Hatukuipokea roho ya utumwa. Kwa hiyo hofu ni utumwa. Makofi kwa Yawe, haleluya. Hofu ina uwezo wa kumhubiria mtu kabisa. Amen. Tuko pamoja kanisa?
Amen.
Kanisa la Bwana tuko pamoja?
Amen.
Wamama tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Makofi kwa Mungu wa mbinguni. Hebu sema amen.
Amen.
Hebu sema amen.
Amina.
Lakini pia kitabu kile cha Wakorintho wa pili ile sura ya 7 na ule mstari wa 5, Paulo anasema tulipofika Makedonia. Wakorintho wa pili sura 7 mstari wa 5, Paulo anasema tulipofika Makedonia. Hebu sema Makedonia. Haleluya. Tulipofika Makedonia, anasema ndani nje kulikuwa kuna vita, lakini ndani kulikuwa kuna hofu. Yaani tulizikika kote kote, hatukupata raha. Kwa hiyo mtu ambaye ana hofu kwanza ana raha moyoni mwake, kwanza ana amani.
Amen.
Punga mkono wake hewani namna hii. Tulipofika Makedonia, anasema tulizikika. Nje kulikuwa kuna vita kali, lakini ndani kulikuwa kuna hofu. Punga mkono wake hewani namna hii. Mpe Bwana makofi kama unanielewa, haleluya. Kwa hiyo kataa roho ya hofu, hofu yoyote ambayo inakuja, hofu haiondoki. Elewa ile hofu imetumwa kuja kuiua imani iliyo ndani yako, imekuja kuinyonya imani. Punga mkono wake hewani namna hii, haleluya. Wenye hofu wengi, hebu sema amen. Kwanza wanakuwa na mashaka na kule unakoelekea. Wenye hofu wengi baadhi hawawezi kuanzisha vitu. Kwa nini? Kwa sababu ile hofu inasema huwezi kufanya jambo fulani.
Amen.
Punga mkono wake hewani, lakini wewe utaweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Ilinde imani, kijana ulioko hapa, ilinde imani iliyo ndani yako.
Amina.
Nilinde imani ambayo niko ndani yangu. Shetani yuko kazini, anamtafuta mwanadamu kama simba.
Amen.
Mbaya zaidi anamtafuta yule ambaye anasema Yesu ni Bwana. Sio wewe tu, hata ambaye yuko kule. Na kwa namna moja au nyingine, wewe ambaye unanitazama kwa njia ya mtandao, inawezekana unaumwa, inawezekana una kansa, inawezekana una kisukari, inawezekana una pumu, lakini kataa hiyo hofu ambayo inakuhubiria. Hata kama umepewa vidonge na madaktari, hata kama utapewa dawa za kukuponya, lakini ukiweka hofu ndani yako huwezi kupona.
Amen.
Ingiza imani, ondoa hofu.
Amina.
Makofi kwa Yawe, haleluya. Hebu sema amen. Sema tena amen. Haleluya.
Amen.
Mwana wa Mungu, hofu sio sehemu ya maisha yako.
Amina.
Ninafundisha hofu sio sehemu ya maisha yangu.
Amen.
Hale, kataa hiyo hofu. Mpe Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Hebu soma kama umefika pale.
Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote. Nje palikuwa na vita, ndani hofu. Lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito.
Arudia bila maiki.
Kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia,
Huyu ni mtume ambaye amejaa neno, sema amina. Kumbe kuna wakati hata mtu aliyeko madhabahuni pia anaweza kupigwa na hofu vile vile. Punga mkono wake Bwana. Sasa tulipofika Makedonia,
miili yetu haikupata nafuu,
miili yetu ilikuwa na nafuu, kwa maana inge tulikuwa tunatetemeka. Haleluya. Hofu inaleta kutetemeka, kuvibrate.
Bali tulidhikika kote kote.
Anasema tulidhikika kote kote.
Nje palikuwa na vita, ndani hofu.
Nje kulikuwa kuna vita, Ndani kulikuwa kuna hofu. Ile hofu, hebu sema amen. Ilikuwa ni hofu ya shetani. Kwa hiyo hofu yoyote ya adui inakuja kuiua imani iliyo ndani yako. Makofi kwa Yahweh, sema amina. Kataa hiyo hofu. Hebu sema amina. Kataa hofu, inainyonya ile imani, inaiua.
Amen.
Punga mkono wake Bwana namna hii. Hebu sema ndio.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hicho ni kitu cha kwanza, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuiua imani iliyo ndani yako. Mmenielewa? Mmenielewa? Hicho ni kitu cha kwanza. Naomba tu.